Kwa nini huko serious na kazi? Yaani wewe ndio ninayekutegemea uongoze wadogo zako, usimamie biashara vizuri, lakini wewe ndio namba moja kuvuruga.
Mama, ongea na kijana wako huyu. Ukimwelekeza hichi anafanya hichi. Ongea na kijana wako huyu mama.
Hata kama wewe ndio mkubwa unatakiwa usimamie vizuri. Unashindwa kuwaongoza wadogo zako vizuri.
Kwa hiyo mama, mimi sawa, mimi ndio mkubwa, lakini sasa kama nawaelekeza waelewi, mimi nifanye nini? Yaani mtu namuelekeza kitu afu haelewi, mimi nitafanya nini sasa?
Mama, mimi sio mzembe, kaka mwenyewe ndo mzembe. Labda yani jaribu kuongea na kaka.
Wewe.
Sasa mnataka kuanza kugombana hapa, sio?
Na nitampiga kweli huyu.
Badala ya kuwaza.
Oho.
Piga mimi koma.
Wewe. Ukienda kuongea mimi nitakupiga vibaya, nitakupiga mbele ya mama yako.
Wewe Devi, hebu naomba unisikilize. Kwani shida yenu ni nini nyinyi?
Huyu sio muelewa, huyu namuelekeza kila siku lakini haelewi. Sio kichwa chake kikoje, sio kimejaa maji tu huyu.
Hata kama wewe ndio mkubwa wa kuweza kusimamia mambo yote, wewe si unatakiwa usimamie wadogo zako vizuri?
Mmoja utakuja ukute nimeshamvunja vunja miguu. Sasa wewe wako urudie mambo ya kijinga uone nitakachokufanya.
Alafu wewe utakuwa kwenye hali gani wakati huo?
Jua mwenyewe.
Ukishamvunja vunja ndio itakuwa suluhu.
Hata kama haelewi si bora avunjike tu. Mtu haelewi namuelekeza vitu haelewi. Sasa wa nini, ana faida gani?
Na wewe Shebi, ni kweli hicho kinachozungumzwa hapa?
Muongo, mzembe mwenyewe.
Napoyazungumza haya namaanisha ni nyie nyote. Hakuna cha Devi wala cha wewe. Msimamie kampuni vizuri, mambo yaende vizuri. Si mnanielewa? Mnaelewa?
Sasa wewe wako urudie mambo ya kijinga uone nitakachokufanya. Kuja nikutoe meno unajua.
Mimi nafikiri mmenielewa.
Sina mchezo, sina masiara mimi.
Na wewe binti, naomba muwe makini huko kazini, sawa? Fuata maelekezo ya kaka yako, sawa?
Sawa.
Kila kitu kiende vizuri. Na wewe umeelewa? Mimi nimemaliza.
Juzi tumeweka appointment na watu, hujatokea. Kazi imeharibika, afu leo unakuja kunisingizia kwa mama.
Sasa unashindwa kujiongeza. Wewe sio mtu mzima. Mara ngapi nakwambia nikiwa sipo vitu kama vile unasoma. Wewe una akili ya kuongoza watu mpaka usubiri mimi
Sasa wewe ndo mkubwa.
nini? Nina sura yake. Ndio maana wanasema limefuata sura ya baba yake.
Ila David, napenda kumuonea mdogo wako.
Wewe unamtetea, si ndio?
Ndio mimi nakwambia ukweli.
Huyu nitampiga na hamna cha kumsaidia.
Pige.
Sasa subiri wakati namvunja miguu nitakuvunja kiuno. Sipendi michezo yenu mnayokuwa mnafanya. Mkiwa kazini jua ile ni kazi. Sio sehemu ya kuchezea. Alafu sikia Jeni, tambua kabisa ukiwa kazini ni kazi, sio sehemu ya kuchezea ile. Na kuonaga unapokuwa unajifanyisha kazini. Ukiwa kazini jua umeenda kufanya kazi. Sipendi unachokuwa unakifanya ukiwa kazini.
Nisamehe kaka, nitajirudia.
Wewe ukiendelea kunipandishia sauti mimi nitakupiga.
Sasa ni ukweli.
Nitakupiga. Oho, nitakupiga afu hawa ni dada zako hawana cha kukusaidia. Nitakuvunja. Afu nakuonaka unapokuwa unajipendekeza kwa shemeji yako. Nitakuvunja na hicho kitu ndio kinachonikera pumbavu.
Sasa kama unataka nijipendekeze, si wame na mke wako, kwa nini unakaa nyumbani?
Ndugu wangu unakosea. Nani? Bonyeza hapo. Ya turudishe nyuma. Si unaona imerudi? Eh, sasa wewe endelea. Bonyeza pale. Mhm. Si unaona iko sawa? Endelea.
Wewe ndio nini Kulala mpaka saa hizi? Ndio nini kulala mpaka saa hizi? Yaani mwanangu mwenyewe kashaamka tangu asubuhi. Wewe mpaka saa hizi bado umelala. Saa ngapi unafanya kazi zako? Hapa umekuja kulala hapa? Eti umekuja kulala? Hujui kama kuna kufanya usafi, hujui kuna kufua. Ndio kilichokuleta hicho. Haya, fanya uamke. Kazi zinakusubiri kule. Umenielewa?
Ila kina mama wengine bwana, wewe unaingiaje chumbani kwa mtoto wako?
Samahani dada, unaweza kunisaidia kulipa bili maana mifanye imeisha.
Mimi sina, mfuate Kadeti.
Kaka, blaza, kaka, naomba unisaidie kulipia bili maana mimi imeisha.
Kwa nini mimi nakulipia bili? Eh? Kila mtu afanye kazi yake bwana, usinisumbue.
Yaani ninakuomba unisaidie. Kaka, blaza, kwa mimi naongea hapa unisikii au sikuelewi?
Sikia nikwambie shehe. Mimi sitaki mazoea na wewe, na kuzidi kunizoea nitakupiga.
Lizo kaka na muda mwongeana kwa mkuda mkuda kweli.
Toka. Shebi, nitakupiga.
Sasa nipige kwa sangu leo.
Wewe endelea kunichokonoa uone ninachokufanya hapo.
Hizo bei za kike.
Nasemaje? Ona.
Sister, fungua bwana.
Hey, vipi?
Shikamoo mama.
Shika na wewe yako. Hivi tangu asubuhi umeamka unachati tu na simu. Hata usafi hapa ndani umeshindwa kufanya.
Hamna mama, nitafanya.
Tafanya mama saa ngapi? Hapa ndani hata chai hatujanywa mpaka saa hizi unachati tu. Hicho ndio kilichokuleta hapa? Eh. Na kazi nyingine hiyo hapo hiyo, kafue hizo nguo. Tena sitakate.
Mama, sio vizuri, mbona mwenyewe safi kiasi hicho?
Sio vizuri na wewe nini?
Nguo zote za kafua peke yake mwenyewe.
Utafua wewe sasa kama unataka yeye asifue. Tena zitakate.
Pole sana wifi, mzoe mama ndo alivyo. Nitakusaidia kazi hizi. Maana nguo ni nyingi, kazi kibao.